Matukio Live TV habari.
Majina naitwa Shubert Mbakizao, ni mwenyekiti wa chama cha madereva wafanyakazi Tanzania TADU. Nimewaita hapa ili tuzungumzie kidogo kwa sababu sisi ni wadau wa usafirishaji, ni wadau wa usalama barabarani, lakini pia uchumi pia wa nchi yetu unatutegemea sisi kwa sababu sisi ndio tuko kwenye sekta ya usafirishaji. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile ikitokea mtu yeyote akazuia au akachelewesha ufanisi wa sekta hii ya usafirishaji, alafu na wadau wote wakanyamaza, inakuwa sio sawa sawa. Kukosea kupo, na kukosea anaweza akakosea mtu yeyote yule, anaweza akawa mkubwa au mdogo, lakini ukijaliwa kuliona kosa kama ni mzalendo lazima utalisahihisha. Sasa kuna jambo kubwa ambalo nimewaitia hapa ndugu zangu, ni kuhusiana na utaratibu polisi walioanzisha Mlima Kitonga wa kuzuia malori chini ya mlima ili kupandisha mabasi na magari madogo. Ndugu zangu, huu utaratibu ni mbaya sana, hamjawahi kuona. Pengine athari zake mtakuja kuziona baadaye, lakini nataka nitoe picha kidogo. Mlima Kitonga una kilomita 8. Kama ukichelewesha gari yenye mzigo wa tani 30 na kuendelea, maana yake ni kwamba utakapoiruhusu itatumia si chini ya saa 1.5 mpaka saa 2 kwa gari inayopanda na uzito mkubwa ili kuweza kumaliza ule mlima. Kwa hiyo ukizuia gari kwa saa 3 chini ya mlima kwa sababu unataka mabasi yapande kwanza yenyewe, alafu ukiyaruhusu, manake saa 2 za kupanda na saa 3 za kusubiri, jumla saa 5 gari imesimama eneo moja. Wakati nchi za wenzetu wanapambana kukomboa muda, sisi tunapambana kuongeza vizuizi barabarani. Kutoka Dar es Salaam kwenda Tunduma kuna matuta ya barabarani haijawahi kuonekana kwenye nchi yoyote Afrika ambazo sisi tumeendesha magari. Haijawahi kuonekana. Lakini kuna spidi 50 mpaka kwenye maeneo ambayo ni ya pori, sehemu ambazo hazistahili kuwa na spidi 50. Tumeona mpaka kwenye barabara 8, tulifurahia kwamba tumejengewa highway, lakini tumekuta kuna 50 za kutosha. Kiasi kwamba gari hata kama ina uwezo wa kutembea spidi 200, 120, haiwezi kutembea mwendo huo kwa sababu kila sehemu ameweka spidi 50. Sasa Mlima Kitonga unamchukua dereva unamsimamisha pale kwa saa 6 azitumia pale Mlima Kitonga. Lakini wakati huo katika huo mlima madereva wote wa transit wanatembea kwa checkpoint. Sasa najiuliza, polisi walipata ushirikiano wakashauriana na idara nyingine za kiserikali, kwa mfano TRA walishirikishwa ili kwamba kutoka saa 72 Dar kwenda Tunduma wafanye wiki moja, kwa sababu kuna siku 2 za kuchelewa hapa njiani. Ukumbuke gari hizo zitakazozuiliwa Kitonga zikiruhusiwa zitakwenda kuzuiwa tena Tanangozi kupima. Zote zitakutana kwenye mzani mmoja. Kwa hiyo foleni itaanza tena Tanangozi mpaka Iringa mjini. Lakini wakitoka hapo tena wataenda kukutana tena Makambako. Watazuiwa tena Makambako kupima na wengine kugonga checkpoint movement sheet zao zile. Lakini wakitoka hapo wataenda kuzuiwa tena Mbalizi, Mlima Mbalizi. Nako foleni itaanzia Mlima Mbalizi mpaka Mbeya mjini. Lakini ukitoka hapo tena kilomita kidogo nakutana na mlima mwingine Senjere. Wanazuiwa tena. Sasa tunajiuliza, TRA wamepewa hii taarifa? Na kwa nini sisi madereva tunalalamika au tunazungumzia hili? Ni kwa sababu makampuni yaliyo mengi, hizi faini za kuchelewesha document huwa makampuni hayalipi. Sana sana huwa ni tajiri anamwambia dereva, hiyo mileage niliyokupa unaweza ukalipa hicho kitu kidogo. Kwa hiyo unalipa hiyo 40,000, 20,000 lipa. Kwa hiyo dereva huyu amepewa mileage kidogo, tunailalamikia, bado polisi wanaamua kuimega iende TRA kwa sababu ya kuchelewesha document. Ndio maana nasema sijui kama TRA walijulishwa. Lakini pia athari nyingine ninayoiona kwenye eneo ile ni athari ya kimazingira. Ndio maana nasema ni uamuzi ambao umekosa busara, hauna hekima, na sijui polisi waliwaza nini. Yaani unazuia watu 300, 350 kwenye eneo moja chini ya mlima, hakuna choo, hakuna huduma yote ya kijamii. Wametathmini na kutafakari athari za kimazingira zitakazopatikana pale chini ya mlima. Hiyo haja ndogo wanafanyaje, haja kubwa wanafanyaje? Lakini tabia za madereva wa transit, labda hawa mapolisi hawajui, ni ndo asili ya kazi yenyewe. Dereva wa transit anapoanza safari hufunga chakula chake moja kwa moja. Kwa hiyo ukimzuia sehemu yoyote ile kwa zaidi ya saa moja lazima atapika. Sasa akipika, maana yake baada ya saa 3 akiwa pale Atakula na ile vumbi vumbi na mkaa uliobaki kwenye jiko atamwaga ili jiko lake aondoke nalo. Mmeshawahi kufikiria wakati mnawaza kuzuia hizo lori kwamba huo msitu utakuwa salama? Katika majiko 300 ya watu waliopikia pale chini, mmeshawaza kwamba pengine gari zikiondoka mkaa utakaobaki pale unaweza ukaunguza pori? Kwa sababu mtu anamwaga jivu, hawezi kumwaga barabarani, atamwaga pembeni, moto utawaka pale. Wamewaza hizo, ndio nazungumzia athari za kimazingira. Lakini acha hiyo, njoo kwenye uchumi. Mmefanya tathmini ya kiuchumi kwamba unasimamisha gari sehemu moja kwa saa 4 kwa sababu ya kuepusha ajali kwenye eneo la kilomita 8. Hiyo ni sawa sawa? Athari za kiuchumi zikoje? Ufanisi wa bandari utakuwaje? Kwa sababu hii mizigo, unajua madereva wenzetu wanatucheka. Sisi tumeenda kwenye nchi zaidi ya 16 Afrika. Kuna milima mikubwa kuliko Tanzania. Milima iko Rwanda hapa, iko Burundi, iko Goma. Kuna milima inaitwa Ruzizi, Kamembe, kuna Shirongi. Milima ambayo ukipanda mpaka unaingia kwenye mawingu, chini huwezi kupaona ulikoanzia safari. Watu hawawezi kuelewa hili. Lakini gari zinaenda na milima imepasuliwa. Lakini bado hawazuii magari kupanda kwa kupishana. Kwa sababu wenzetu wameamua kusimamia sheria. Uruhusiwi kuovertake, uruhusiwi kuovertake. Sisi hapa kwetu leo mnazuia Senjele kwa sababu gari zimegongana. Juzi mmezuia Mbalizi kwa sababu gari ziligongana. Jana mmezuia Kitonga kwa sababu gari zimegongana. Vipi leo ajali imetokea Msolwa pale? Gari zimegongana. Nafikiri hata kesho mtazuia pale. Gari ziwe zinapishana Msolwa kwa zamu. Sasa tunakuwa na viongozi ambao si wabunifu. Nataka nitumie hiyo lugha ya si wabunifu kidogo ili nisije nikaonekana nimeenda nje ya mipaka yangu, lakini unaweza ukaenda zaidi ya huo ubunifu unaozungumzia. Kwamba tuna udhaifu wa sheria, ama sheria zetu ni nzuri, lakini tuna tatizo la wasimamizi wa hizo sheria. Magari haya yanayotembea mnayadhibiti kwa spidi hizo 50, yakiingia Rwanda yanafuata sheria yao ya spidi 60. Sehemu walikoandika 40 anatembea 40 na ukuti askari barabarani. Sisi hapa kwetu kila kilomita 2 askari, kila mita 50 tuta. Kila sehemu yote ukifungua hoteli leo unaweka tuta ili watu walione hoteli. Ukianzisha kibanda cha mama ntilie unawekewa tuta, unawekewa 50 ili wateja wasigongwe. Sasa hatuwezi kuwa na nchi namna hii. Tuna kilomita 1500 kutoka Dar es Salaam kwenda boda, tuna kilomita 900 kutoka Dar es Salaam kwenda boda, tuna kilomita hizi zote ni umbali mkubwa ukilinganisha na nchi za wenzetu ambao kilomita 150 umetoka mji mkuu umeingia boda. Sasa badala ya kuongeza ufanisi, tukuwe na speed, tuondoe matuta barabarani, tuondoe 50, tuweke sheria, tukaze sheria, turudishe elimu kwa watu watumiaji wa barabara wanaotembea kwa miguu na madereva wenyewe. Tunafikiria kuzuia magari kupanda kwa kupishana mlima Kitonga. Hizo athari nilizozizungumzia na waeleza ukweli. Bandari yetu itakuwa katika wakati mgumu kama hizo sheria zitaendelea. Matajiri wanafanya kazi kwa mikataba. Mtu anapewa tani milioni 1, anaambia huo umemaliza huu mzigo kwa mwezi mmoja au miezi miwili. Anataka dereva atembee muda wote anaoweza. Makampuni mengine wamepandisha mpaka madereva wawili ili aweze kuzunguka angalau Dar Lusaka mara 4 kwa mwezi. Leo namwekea sehemu ya kwenda kusimama saa 6 eneo moja. Huo ufanisi wa bandari unatokea wapi? Ndio maana nasema tafakari ilikuwepo au haikuwepo. Sasa labda mimi nishauri kidogo. Ukiongeza mke, ujiandae kuongeza sufuria. Mke akipata mtoto huyo aliyemuongeza, unaongeza vikombe. Sasa huo mlima Kitonga huo ulikuwa hivyo unavyouona toka enzi hizo. Israeli hajatambuliwa na Umoja wa Mataifa kuwa nchi huru mpaka leo. Miaka ya 70 mpaka 80 Kitonga iko hivyo hivyo, wakati lori lilikuwa likipita moja kwa siku. Kwa mwezi unapitisha lori 30, Kitonga iko hivyo hivyo. Miaka 10 iliyopita Kitonga inapitisha gari 1000 kwa siku, na sasa hivi nazungumza Kitonga inapitisha gari 3000 kwa siku na kuendelea. Barabara ni ile ile. Sasa unataka uzuie ajali kwa kupandisha magari nusu nusu, haiwezekani. Ushaongeza mke, ongeza sufuria. Kitonga inahitaji kupasuliwa. Tumeona milima iliyopasuliwa.
Kitonga ni mlima mdogo sana, kama milima mitatu iunganishe Kitonga hiyo unayoiona. Milima iko Goma hapo. Wachukue kama kampuni yako mengi sana hapo. Wapasue mlima Kitonga kuanzia kijiji kinaitwa Mtandika, waende wakatokee Ikokoto au waende Ilula moja kwa moja. Wanapita upande wa kulia wa barabara ya Kitonga iliyoko ng'ambo ya pili ya mto. Wanakwenda kutokea Kitonga. Yaani uwezekano upo kabisa. Mama sasa hivi anaonekana anafanya kazi vizuri, Mama Samia anakopesheka kila mahali anapokwenda kwa sababu nchi ameamua kuifungua, ni jambo zuri. Lakini kama hana mpango wa kukopa, kuna makampuni mengi tunaweza tukajifunza kama Kongo au Zambia. Unachukua kampuni, wanaionyesha eneo, wanawaambia bomoa huu mlima, pita chini ya ardhi au pita juu yake, tunataka kilomita hizi 25 zitakuwa chini yako. Utajenga toll plaza mwanzo na mwisho, anayeingia alipe na anayeingia upande wa pili alipe kwenye eneo hilo kwa kilomita hizi 25 ulizotupasulia hapa Kitonga. Maana yake ni kwamba wewe utatumia muda huo wa miaka 5 kurudisha gharama zako za ujenzi wa barabara hiyo, lakini tutakuongezea miaka 2 kama faida ya hicho ulichokifanya. Alafu baada ya miaka 7 barabara inarudi serikalini. Tunataka barabara guarantee miaka 50. Makaburu wanapasua milima hapa. Wachina wenyewe wanachana milima vibaya sana hapa. Wajapani wapo wengi sana hapa. Wanafanya hiyo kazi. Kampuni unawapa bila serikali kutumia pesa. Wao wakimaliza wanachukua beria zao. Pesa iliyojenga daraja hili, iliyo pesa iliyojenga daraja la Kigamboni na miundombinu yake inatosha kupasua mlima Kitonga. Kwa nini wasifanye zoezi kama hilo? Wakachukua hiyo mifuko ya hifadhi ya jamii, wana hela ziko hapo nyingi sana wanazojengea majengo kila mkoa. Wakawaambia bana, shirikianeni na watu wengine, hiyo mifuko ya hifadhi ya jamii yote nendeni pale tukopeshe serikali au kachukue kama mlivyofanya hapa sasa hivi. Si wanachukua hela pale Kigamboni, nenda mkapasue pale. Makampuni yapasue, wapewe pesa, warudishe gharama zao, barabara irudi serikalini, Kitonga itakuwa salama. Lakini leo magari yanaongezeka, barabara zilizokuwa zinapitisha lori 1000 leo zinapitisha lori 20,000, na bado unataka eti ajali zisitokee, eti tupandishe kwa zamu. Mabasi yatakuja kugongana kwenye eneo hilo, kwa sababu barabara ya Kitonga Iringa Morogoro ni barabara ambayo inapishana gari moja kwa moja. Maana yake ni nini? Unapopaki gari sehemu moja, maana yake ile gari umeua barabara moja. Kwa hiyo itabaki gari zinazoshuka tu. Lakini wakati huo unafikiria kwamba mabasi yanayotoka Dar es Salaam kwenda Tunduma na Songea ndiyo mengi. Kumbuka kuna yaliyolala Songea na yenyewe yanakuja Dar es Salaam, na mabasi siku zote yanatembea kwa fujo. Vipi wakikutana hapa Kitonga, basi na basi? Huyu anajua kule chini zimezuiwa na yule mwingine anajua kule juu zimezuiwa. Kitakachotokea ni nini? Kwa sababu barabara moja tayari tumeshaiua. Tathmini sana, rudini kwenye utaratibu. Ushauri niliowapa ni huo, mlima Kitonga upasuliwe. Hapo ukimpandisha Mchina hapo au Mjapani hapo, kaambia tupasuliwe mlima barabara 8 kama walivyopasua hizi za Magufuli hapa. Kitonga inapasuliwa. Fanyeni hivyo, hakuna tatizo. Serikali haina budget, haina pesa, wape makampuni, tangaza, wape utaratibu. Kitonga inawezekana kuwa salama. Kwa hiyo madereva tunahitaji serikali muwe wabunifu, polisi muwe wabunifu. Tunahitaji ufanisi wa bandari yetu. Tupunguze usumbufu barabarani. Hawa madereva hao mnaowaona hawa wanakwenda safari za mbali, miezi miwili mitatu hawajawahi kurudi nyumbani. Leo unakuja kumweka Kitonga tena akae masaa 6. Hiyo sio sawa sawa. Kwa hiyo mimi niwaombe, kama utaratibu huu ulifanyika kwa sababu ya pressure za ajali, kwamba tunataka kutoa taarifa kwa waziri kwamba tumedhibiti kwa kiwango fulani, hebu nimekupa picha nyingine sasa. Tathmini kama haya niliyoyazungumza yanaweza yakakusaidia, na kama hayawezi kusaidia, endelea na utaratibu huu mlioanzisha wa kuzuia watu Kitonga, muone kitakachotokea.